Siasa zingine na ni kwamba mwenyekiti wa chama cha ODM Gladys Wanga ametangaza kuwa kutakuwa na mkutano mmoja tu halali wa wajumbe wa kitaifa wa chama cha ODM, akipuuza mipango ya kundi pinzani kuandaa mkutano mwingine sambamba. Wanga amesema mkutano rasmi utaongozwa na kiongozi wa chama Oburu Oginga na utafanyika katika uwanja wa Jamhuri ambapo viongozi wa chama wanatarajiwa kuchaguliwa. Ameonya kuwa ingawa wanachama wako huru kufanya mkutano, hakuna mkutano mwingine unaopaswa kuitwa NDC ya ODM. Haya yanajiri huku mgawanyiko ukiongezeka ndani ya chama ambapo kundi linaloongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna linasisitiza kufanya kile wanachokiita kongamano la wajumbe wa kitaifa la wananchi.
So there will be only one. ODM as an institution, 21 years old this year, and ways to call an NDC are stipulated in the constitution of the party. So people are free to hold political rallies, they are free to hold barazas, they are free to hold parties, but the NDC of the ODM party will only be one at Jamhuri Grounds on 27th, Friday next week. And we welcome our members.
When 3, 4 members dissent, you cannot say that the party is in problems, the party is in chaos. Only 3 people. Only 3, 4 people. And we are a party of 109 members of parliament. And only 4 people, when you cover their press conference, say, oh, the party is in disarray.
We have 1 week left to the event and wish to inform our members and the general public that preparations are in top gear. Delegates have been duly informed of the meeting and its agenda.
Bodi ya